Ambia nyinyi 30K brought problem. Wenye alisikia tu wap, Champe alipa 30K. Hiyo iliingia kwa matumbo yao hadi wamesikia kama kichwa inawauma. Huyu msichana hajawahi sikia hata kitu inaitwa saving account. Hata ameshtuka. Lakini let me tell you the reality according to my view. Nimesoma huyo msichana na nikasoma Champe na nikasoma Senior Dave, nikasoma kila kitu hapo. Unajua si lazima ukae karibu na mtu na uishi na yeye ndio ujue mwenye anadanganya na mwenye hadanganyi. This is what we call psychology. Psychology kupima akili ya mtu, kitu anafikiria. Mtu akipita hivi unajua huyu ni mkora, akirudi hivi unajua huyu ni pastor, akienda hivi unajua huyu ni police officer, ukirudi hivi unajua huyu ni mwizi, ukijua hivi unajua huyu anadanganya. Now let me tell me what I saw from those two people. Now I'm starting with Champe. Champe, watch this movie hadi mwisho. Champe, kusema kweli, huyo si mtoto wa Champe. Let me tell you the reality. The reason why I'm saying this, huyu si mtoto wa Champe. Venye Champe ameongea, nimemsoma. Champe is going through a lot of problem. Champe is going through a lot. Through a lot. Na huyu anko yake amtakia mazuri. Ameroga baba yake, ameua mama yake, sasa amebaki na Champe, anataka kumaliza Champe, wamechukua title deed yao. Huyu jamaa anamaliza hii familia. Huyu mtoto ni kama ya ule ya mzee. Kama ni ya huyo mzee. Kama si huyo mzee, huyo ni pepo. That's why I'm insisting wapige riaga ama walete pastor atuambie huyu mtoto ni mwanani, kama ni mtoto ukweli ama mtoto ambayo si ya ukweli. Amwagiliwe maji, akigeuka paka ndio tutajua huyo sio mtoto. According to me, huyo si mtoto wa Champe. According to how I nimesoma Champe anaongea, according to that girl then and I explain things, huyo si mtoto wa Champe. Mimi sijui. Sijui anasema sijui alikuwa analala naye mwaka gani, siku gani, how. Na yule alikuwa nayo kina Dave alipata na yeye yule alikuwa nani? Ama huyo alikuwa girlfriend tu akalala na yeye akapata mimba bahati mbaya. Let me come to this girl. Huyu msichana, let me tell you the reality from this lady. Huyu msichana yani anadanganya openly. Hajui kudanganya, anadanganya tu openly. Number one reason why she's lying, let me tell you. Unasema huyu ni mtoto wa Champe, si ndio? Okay. Hadi umeharakisha umeenda kwa children's care. Watu wa right wa watoto umeenda, si ndio? It's okay. Lakini itakuramba. Court pia si mjinga. Court sio wajinga. Court sio wajinga, my friend, let me tell you something. Court sio wajinga. Unajua sheria unachukua, huwezi enda tu na mdomo hivi unasema mtoto ni ya huyu, mtu hajafanya na mwanaume amekataa mtoto sio wake. Mwanaume akikataa mtoto sio wake, kuna kitu inaitwa process ya DNA. DNA ikifanywa upate mtoto sio wake, ndio ako na ruhusa. Okay, umeenda kwa report, si ndio? Na court atakuregeza, DNA lazima ifanywe. DNA ikifanywa upate mtoto sio wake, utamlipa kuharibu jina lake. Number 2, DNA ikifanywa umepata mtoto ni wa Champe na alikuwa anakataa kulea, hiyo court atamsummon na atapigwa charges na watahakikisha Champe amelea mtoto. So the reason why you are lying is this. Kwanza, you rush on judgment for reporting that thing to care, children care. Number two, the you explaining those things are complicated. Unasema ulikuwa na Champe 2022. Mlipatana 2022. Kwanza macho yako ina rotate kama macho ya grasshopper. Umejua grasshopper? Grasshopper yani chameleon. Usiona macho ya chameleon venye ina rotate hivi. Hii nimesha kusoma, you are a liar.
You're a liar, my friend. You're a liar. Hata kama hivyo ndio unaoanga unaongea, lakini you're a liar. Ulipata mimba 2022. Kwani 2022 mwezi wa pili ndio ulipata mimba. Hebu sikia hii maneno. Mtu amepata mimba 2022 mwezi wa pili 2022. Sasa hiyo ni 2022 mwezi wa tatu, mwezi wa nne, mwezi wa tano, mwezi wa sita, mwezi wa saba, mwezi wa nane, Mwezi wa 10, mwezi wa tisa, mwezi wa 10, mwezi wa 11, mwezi 10, mwezi wa 12. Hiyo 2020, 2020, 2022 imeisha, tunaingia kwa 2023. One year and 8 months. Umebeba mimba one year and 8 months. Na mtoto ako na miezi 5. Sasa ile tuseme ile tano, sasa umebeba mimba one year and 3 months. Do you want to tell me that? Not even 3 months. Karibu 3, umebeba mimba karibu 3 years. Tuko kwa mwezi wa 10. Na pale ilikuwa 1 year 8 months. Sasa 1 year 8 months minus 5. Umebeba hiyo mimba miezi mingapi? Umebeba mimba 2 years, 2 good years. Umebeba tu mimba wewe. Ya, useme kweli. Umebeba mimba 2 years. Huyo sio mtoto. Hiyo ni uchawi. Hiyo ni uchawi. Uweze beba mimba 2 years. Then after 2 years mtoto bado ako miezi 5. I need you to provide the birth certificate nione. Ya pili, I need to see clinic barua. Ile kitabu ya clinic, I need to see it. Na jina ya huyo Champe ambaye ikiappear kwa hiyo kitabu, hizo makaratasi, ma receipts. Hatutaki ujinga. Ya tano, unasema dunia tuendi. That's the beginning of being stupid and being proven to be a liar. Unasema DNA muendi na unasema mtoto ni ya Champe. Why? Why asiende? Why msiende? DNA lazima ifanywe. Don't forget to subscribe this YouTube channel for more update. Thank you.